Ambayo tunayo furaha kuu sana leo kuendeleza ujumbe mashuhuri kabisa wa Yesu. Tunayo furaha kuu sana ya kumtambulisha Roho aitwa Yesu Kristo katika hii anwani maalum ya ujumbe wake kuelekea siku za mwisho, Waamuzi na tafsiri yake kutoka katika lugha ya maumbo au michoro ya maumbo ya Agano la Kale kuja katika ufunuo wa Roho wa Agano Jipya. Leo ni series ya 4. Anwani ya ujumbe inasema Waamuzi na tafsiri yake kutoka katika mchoro wa maumbo ya Agano la Kale kuja katika ufunuo wa Roho wa Agano Jipya. Leo ni series ya 4 katika mwendelezo huu mashuhuri. Tuliona katika series ya 3 tulikuwa tunajaribu kuendeleza kuelezea mahesabu ya kinabii ambayo Bwana alikuwa ameweka, na tuliona pasipo shaka kwamba wazo kuu la Mungu lisiokuwa na hitilafu ambalo ni Theologos, lililotokana na maneno mawili ya Kigiriki, theo likimaanisha THEO likiwa na maana ya Mungu, na logos kwa maana ya LOGOS, maana yake ni wazo. Kwa lugha nyingine theologos unapata wazo la Mungu, au tunaweza kuliita Eloi Logos, iliyotokana na maneno mawili. Neno la kwanza ni neno la Kiebrania na neno la pili ni neno la Kigiriki. Neno la Kiebrania Eloi, maana E L O I O au H, Eloi, na la pili Logos, L O G O S, likitokana na lugha ya Kigiriki Eloi Logos. Na neno Eloi kwa Waebrania maana yake ni Mungu Roho wa Waebrania, na Logos ni wazo la yule Eloi ambaye tunazungumza habari zake. Na niliwaambia wazo kuu la Mungu hili kama ilivyoelezwa kwenye jumbe zingine katika anwani za jumbe zingine, wazo la Mungu lisilokuwa na badiliko kutoka kwenye zama za roho kuja katika zama za maumbo za Agano la Kale, kutoka kwenye zama za maumbo za Agano la Kale kuja katika zama za roho za Agano Jipya. Wazo la Mungu halibadiliki, linabaki vile vile katika mahesabu ya kinabii. Na tuliona pasipo shaka kwamba wazo la Mungu kutoka kwenye zama za roho, Bwana alitupanga katika namna ya mizania ya mraba, ambayo niliwaambia unachora mraba wako marefu na mpana ni sawa. Katikati utamwandika Yesu, Mungu mashuhuri huyu ambaye yeye ndiye Eloi au yule Theo. Barabara nzuri. Mkono wako kuume mraba wako utaandika makazi ya simba, chini ya mraba wako utaandika makazi ya ndama, mkono wako wa kushoto utaandika makazi ya mwanadamu, na pale juu ya mraba wako utaandika makazi ya tai. Na hii ni kwa mujibu wa Ufunuo sura ya 4 mstari wa 1 mpaka wa 8 na Ezekieli sura ya 1 mstari wa 1 mpaka 26, yanathibitisha kwamba hao manabii wawili wakiwa katika siku ya Bwana, yani katika ile zama za roho, walituona watakatifu tukiwa kabla hatujatoka kwenye zama za roho kuja katika zama za maumbo. Wakati huo wanatuona kutoka kwenye zama za maumbo tunarudi katika zama za roho, na makazi yanaonekana ni manne: kazi la simba, makazi ya ndama, makazi ya mwanadamu na makazi ya tai. Na tuliona makazi ya simba, mkono wako kuume mraba, alikaa Paulo na Ireneo na watu wao. Kwenye makazi ya ndama chini ya mraba wako alikaa Martin na Kolumba na watu wao. Mkono wako wa kushoto mraba wako kwenye makazi ya mwanadamu alikaa Martin Luther na John Wesley na watu wao. Na pale juu ya mraba wako kwenye makazi yale ya tai alikaa Elia awamu ya 4 William Marion Branham na Elia awamu ya 5 na watu wao, wakakaa kumzunguka Mungu mmoja kutoka kwenye zama za roho kabla ya kuja katika zama za maumbo. Kwa hiyo niliwaambia kutoka kwenye zama za roho kuja katika zama za maumbo, ilimbidi Mungu mashuhuri huyu ambaye tunazungumza habari zake ambaye ni Yesu, ilibidi achore taswira yake ya michoro kutoka kwenye zama za roho zije katika zama za maumbo. Ndiko Mungu anamuumba Adamu Melazori kama anwani ya utambulisho, akitutambulisha wote kutoka kwenye zama za roho. Niliwaambia Adamu alipewa mraba wa wazo kuu la Mungu lisiokuwa na hitilafu ambaye ni Theologos. Unachora tena mraba wako marefu na mapana ni sawa. Katikati anakaa Adamu Melazori katika lugha ya maumbo. Mkono wako wa kushoto mraba kwenye yale makazi ya simba, mkono wako wa kuume Adamu alipewa ufunuo wa roho. Kwa sababu tunazungumza yule anayekaa katikati ni Eloi, na hiyo Eloi ni roho, maana yake ni Mungu wa Waebrania, ni Mungu roho wa Waebrania. Kwa mkono wako wa kuume Adamu alipewa ufunuo wa roho. Chini ya mraba wako Adamu alipewa uzima wa roho. Mkono wako wa kushoto Adamu alihesabika ndani ya ufalme, akaitwa mwana wa Mungu na akaitwa mwana wa roho, yule Eloi ambaye ni Mungu mkuu ambaye ni Yesu. Na pale juu ya mraba wako Adamu akapewa mamlaka. Niliwaambia Adamu alipewa haya mambo Kutambulisha yale makazi manne kutoka kwenye zama za roho. Ufunuo ulikuwa ni sawasawa na simba. Ndama, uzima wa damu ulikuwa ni sawasawa na ndama. Watu wamenipata zuri hapa. Na Adamu kuitwa mwana wa Mungu ilifananishwa na yale makazi ya mwanadamu. Na Adamu kupewa mamlaka ilifananishwa na yale makazi ya tai. Watu wameelewa zuri. Adamu alipotenda dhambi, Adamu akafukuzwa kwenye wazo kuu la Mungu. Na Adamu alipofukuzwa, sasa yeye ndiye alikuwa na akili ya utambulisho wetu katika lugha ya maumbo. Wote tukaanguka kwenye dhambi, wote tukafukuzwa mbele ya uso wa Bwana, wote tukaondolewa. Mlipata zuri hapa. Ilibidi Mungu aanze kutengeneza mchoro wa ukombozi kuwarejesha wateule wake katika zile zama nne. Ndiko Mungu anaanza kutengeneza taifa moja la michoro, ili Mungu atengeneze uratibu wake wa michoro yake, afanye utarishi wake wa kiroho, akitumia lugha za maumbo kuchora siri zake za rohoni kule yeye alikokuwepo. Melazuri. Kwa hiyo ndiko Mungu anamtuma Ibrahimu, anamtoa Ibrahimu Uru ya Kaldayo. Baada ya kumtoa Ibrahimu Uru ya Kaldayo, baada ya Ibrahimu Mungu anatembea na Isaka. Baada ya Isaka Mungu akatembea na Yakobo. Baada ya Yakobo Mungu akaunda lile taifa kupitia Yuda na ndugu zake. Kwa hiyo utapata Ibrahimu, Isaka, Yakobo na Yuda. Kwa lugha nyingine unayosema kwamba Ibrahimu ilikuwa ni sawasawa na ufunuo wa damu, Isaka ilikuwa sawasawa na uzima wa damu, Yakobo ilikuwa ni sawasawa na kujumuisha damu kwenye ufalme wa Mungu. Watu wameelezwa. Na Yuda ilikuwa ni sawasawa na mamlaka ya damu. Au unaweza kusema Ibrahimu ilikuwa ni sawasawa na upande wa simba, Isaka ilikuwa ni mfano upande wa ndama, Yakobo ilikuwa ni mfano upande wa mwanadamu, na Yuda ilikuwa ni mfano wa upande wa tai. Kwa Mungu aliweka mahesabu yale yale wazo lake kuu ambalo haliwezi kubadilika. Na tuliona katika siri ya tatu ilibidi Mungu sasa lile taifa la Israeli, Mungu amtume Musa baada ya wale Waebrania kwenda utumwani miaka 400. Musa anawatoa Waebrania Misri. Akiwa jangwani anabidi arejee mchoro ule ule wa kinabii. Ndiko Musa anawapanga Waebrania katika pande kuu nne zile zile katika mahesabu ya kinabii. Unachora tena mraba wako mwingine tena. Katikati utamweka mwamba mashuhuri Yesu, funuza mambo. Mkono wako wa kushoto mraba wako iliitwa Beramu, mkono wako wa kuume iliitwa Beramu ya mashariki. Chini ya mraba wako iliitwa Beramu ya kusini. Mkono wako wa kushoto wa mraba wako iliitwa Beramu ya magharibi, na pale juu ya mraba wako iliitwa Beramu ya kaskazini. Na hizi beramu hizi ambazo ni beramu nne au makazi manne, haya yanapatikana kwenye Hesabu sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 31. Beramu ya mashariki Mungu akamweka Yuda, beramu ya kusini akakaa Reubeni kuwa mkuu, beramu ya magharibi akakaa Efraim, na beramu ya kaskazini akakaa Dan. Kwa hiyo tunaona utambulisho wa makazi yale yale manne yasiyokuwa na mabadiliko yote katika michoro ya kinabii. Na tuliona wazo kuu la Mungu katika mahesabu ya namba 4 lazima yaende kwenye hesabu ya namba 8, na hesabu ya namba 8 ilete hesabu na namba 12 katika michoro ya kinabii. Watu wameelewa vizuri hapa. Kwa hiyo tuliona katika siri ya tatu katika mahesabu hayo kwamba siri ya tatu tuliona mpangilio mzima kutoka kwenye zama za roho. Sasa tunarudi tena ili tuone namba 8 kwa namba 12 tunaipataje, ili tuendelee katika series ya 4 ili tupate mahesabu ya kinabii. Niliwaambia kutoka kwenye zama za roho sasa na Ufunuo sura 4 mstari wa kwanza mpaka wa 8 na Ezekieli sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka 26. Yale makazi ya simba alikaa Paulo na Ireneo, mbili hizo. Ndama alikaa Martin na Kolumba, mbili. Mwanadamu alikaa Martin Luther na John Wesley, mbili. Na makazi yale ya tai anakaa Elia wa 400, William Marrion Branham na Elia wa 500. Unaona mbili. Kwa hiyo unapata hivi, simba mkono wako wa kuume mbili, ndama chini ya mraba wako mbili, mwanadamu mkono wako wa kushoto mbili, na pale juu ya mraba wako unapata mbili. Utapata namba 8. Ukichukua 4 yale makazi manne ya simba, ndama, mwanadamu na tai, kujumlisha na namba 8 kwa maana ya 2 2 2 katika zile pande 4, utapata namba 12 katika mahesabu ya kinabii. Sasa tunatoka kutoka kwenye zama za roho tunakuja katika zama za Adamu. Adamu alipewa mambo manne. La kwanza alipewa ufunuo, lakini la pili alipewa uzima, la tatu akajumuishwa ndani ya ufalme, la nne akapewa mamlaka. Watu wamepata vizuri. Unakwenda kwenye waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa 5 na wa 7. Petro anaelezea nini Adamu alipewa kutoka kwenye zama za roho kuja katika michoro ya zama za maumbo za Agano la Kale. Umeona vizuri wewe? Tulisema katika imani yenu tieni na wema, Mbili. Katika wema wenu tieni maarifa, na katika maarifa yenu tieni kiasi. Mbili ya pili hiyo. Katika kiasi chenu tieni saburi, na katika saburi yenu tieni utauwa. Mbili hiyo. Maelezo hapa. Mbili ya tatu hiyo. Katika utauwa wenu tieni upendano wa ndugu, na katika upendano wa ndugu tieni upendo. Mbili ya nne hiyo. Kwa hiyo ukichukua mbili mara nne unapata namba 8. Ukichukua ufunuo, uzima na Adamu kuitwa mwana wa Mungu pamoja na mamlaka unapata namba 4. Ukijumlisha na 8 unapata namba 12 kutoka kwenye zama za roho. Za kutoka kwenye zama za roho kuja katika zama za maumbo za Adamu tunapata namba 12. Kutoka kwenye zama za maumbo za Adamu kuja katika zama za maumbo za Waebrania lazima tupate namba 12 ile. Ndiko Hesabu sura ya pili Musa anatengeneza mchoro ule wa maumbo. Anaweka unachora mraba wako marefu na upande sawa. Mkono wako wa kuume wa mraba wako iliitwa Beramu Mashariki, ilikuwa sawasawa na simba au ilikuwa sawasawa na ufunuo wa Adamu. Mungu akamwambia Musa amweke Yuda asimamie upande huo. Yuda akasimamia Isakari na Zabuloni. Unapata ngapi hizo? Mbili. Chini ya mraba wako Reuben. Reuben anakaa kwenye zama zile za ndama au zinaitwa zama za uzima wa damu. Watu wamepata zile hapa. Reuben anasimamia Simeoni na Gadi. Mbili hiyo. Mbili ya pili hiyo. Umeelewa hapa? Unaenda mkono wako wa kushoto wa mraba wako Ephraim. Ephraim anakaa kwenye eneo la mwanadamu, umeelewa? Yale makazi ya mwanadamu, umeelewa? Au sawasawa na Adamu kuhesabika ndani ya ufalme. Ephraim anasimamia Manase na Benjamini, mbili ya tatu hiyo. Na pale juu ya mraba wako kwenye anakaa Dani, umeelewa? Na Dani alikaa kwenye eneo la tai au eneo la mamlaka ya damu, umeelewa?
Amen.
Dani anasimamia Naftali na nani? Na Asheri. Ngapi hizo? Mbili. Kwa hiyo ukichukua Yuda, Reuben, Ephraim na Dani unapata namba 4. Namba 4 ukijumlisha na namba 8 utapata namba 12 ile ya Adamu. Unapata namba 12 ile ya watakatifu wote tukimzunguka Bwana katika zama za roho, kabla ya kuja katika zama za maumbo katika michoro ya kinabii. Wataelewa. Na tuliona michoro hii yote na mahesabu haya. Na niliwaambia hesabu hizi zilitoka wapi? Yaani Musa wakati anawapanga Waebrania katika Hesabu sura ya pili lazima kuwe na reference. Yaani lazima kuwe na reference ya kinabii ambako Musa alizitumia kuchora mahesabu ya mchoro ule kutoka kwenye zama za roho kuja katika zama za maumbo. Wataelewa vizuri hapa. Na reference ambayo Musa anaichukua anaitoa kutoka kwenye zama za roho, umeelewa, kuileta katika zama za maumbo kupata mahesabu. Ndiko tukasema kabisa kwamba Mungu alichokifanya alipotembea na Ibrahimu, baada ya Ibrahimu akatembea na Isaka, baada ya Isaka akatembea na Yakobo. Yakobo akazaa watoto 12. Yakobo alizaaje watoto 12? Niwaambia Yakobo alikuwa na wake wanne. Mke wa kwanza aliitwa Lea. Lea alikuwa na kijakazi wake aliitwa Zilpa. Watu wamepata zile. Mke wa pili alijulikana kama Raheli. Umeelewa? Raheli alikuwa na kijakazi wake anaitwa Bilha. Lea kutokana na mchoro wa mahesabu ambao Mungu alikuwa ameuchora katika mahesabu yake, unaona nini kiliendelea kiasi ambacho kilipelekea Lea kutoa kijakazi chake Zilpa na kumpa Yakobo kuwa mke, na Raheli kutoa kijakazi chake ambao ni Bilha kumfanya kuwa mke wa Yakobo. Ndio maana nikamwambia Yakobo alikuwa na wake wanne, kwa sababu wale vijakazi baadaye walifanyika kuwa wake. Watu wamepata vizuri. Namba 4 unaipangaje? Unachora tena mraba wako marefu na mpana sawa. Mkono wako wa kushoto wa mraba wako, amini wa kuume mraba wako, unaandika Lea, yani makazi ya Lea. Chini ya mraba wako andika makazi ya Zilpa. Mkono wako wa kushoto wa mraba wako andika makazi ya Raheli, na pale juu ya mraba wako andika makazi ya Bilha. Utagundua Mungu habadiliki kutoka kwenye wazo lake. Kwa wakati Musa anawapanga Waebrania katika zile pande nne, Musa alikuwa anarejea michoro ya kimahesabu kutoka kwenye mchoro ule ambao Yakobo alikuwa Mungu ameutumia kuchora mahesabu yake. Na hapa nataka tulipate ili kwa usahihi kidogo. Hebu tulipate kwa usahihi ili tuone mahesabu haya namna yalivyo, ili watakatifu Bwana muweze kunielewa. Kuelekea moja siku za mwisho ambako Yesu anaachilia anwani maalum ya jumbe zake ili watu waweze kuelewa, kwa sababu ujumbe unajulikana kama Waamuzi na tafsiri yake kutoka kwenye lugha ya maumbo ya Agano la Kale kuja katika ufunuo wa Roho wa Agano Jipya. Na kwa nini Waamuzi? Kwa sababu Waamuzi walikuwa wa Waamuzi 12, na Waamuzi 12 wa Kiebrania walipangwa Katika mahesabu ya michoro hii, kutoka kwenye zama za roho kuja katika zama za maumbo za Adamu, kutoka kwenye zama za maumbo za Adamu kuja kwenye zama za roho, zama za maumbo za Waebrania. Melezo leo watu wamepata zuri wakiwa jangwani na baada ya kwenda kwenye nchi ya ahadi. Melezo leo ikazaliwa kipindi cha zama za waamuzi, na waamuzi walikuwa 12 kuleta mahesabu ya wazo kule Mungu ambayo haliwezi kubadilika. Ndio maana ujumbe unasema waamuzi na tafsiri yake kutoka kwenye lugha ya maumbo ya Agano la Kale kuja katika ufunuo wa Roho Agano Jipya. Yaani tunamaanisha kwamba kuja katika Agano Jipya waamuzi walileta tafsiri gani katika michoro ya kinabii. Ndio maana tunajaribu kuona michoro hii na hapa tunaangalia Musa. Kwa nini Musa aliwapanga Waebrania katika pande nne? Niliwaambia unachora mraba wako, beramu ya mashariki ni mkono wako kuume wa mraba huu. Maelezo unaita beramu ya mashariki. Chini ya mraba wako inaitwa beramu ya kusini. Beramu ya nini? Ya kusini. Mkono wako wa kushoto wa mraba wako inaitwa beramu ya magharibi. Magharibi, na hapa chini inaitwa beramu ya kaskazini. Sasa Mungu alimwambia Musa, beramu ya mashariki mweke Yuda. Twende taratibu hapa. Beramu ya kusini akamwambia mweke Reuben. Beramu ya magharibi alimwambia mweke Efraim. Efraim. Na beramu ya kaskazini akamwambia mweke Dan. Sasa hapa kuna siri. Mahesabu ni hizi hapa. Yaani mahesabu makuu ambayo yako kwenye siri ya ufalme ni hapa kati ya mashariki na magharibi. Hapa ndipo pamejaa siri za ufalme. Sasa angalia hapa mahesabu. Niliwaambia kabla Musa hajawapanga kwenye Hesabu sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka 31. Maelezo hapa. Mungu alikwisha tangulia kuchora kabla ya Musa. Yakobo alizaa, alikuwa na wake wanne. Niliwaambia mke wake wa kwanza aliitwa Lea. Lea mweke kwenye beramu ya mashariki. Watu wamepata zuri. Alafu chini hapa muandike Zilpa. Mkono wako wa kushoto mraba wako muandike Raheli. Na hapa chini muandike Zilpa, muandike Bilha. Kwa hiyo Lea alikuwa na kijakazi kinaitwa Zilpa. Raheli alikuwa na kijakazi kinaitwa nini? Bilha. Sasa kwa nini hapa kuna siri kati ya mashariki na magharibi? Kumbuka, mashariki maana yake ni jua linakotokea. Sawa eh? Magharibi maana yake ni jua linakozamia. Sasa Mungu alikuwa anatumia michoro ya Agano la Kale kuchora siri zake. Sasa hapa nataka ulipate vizuri. Lea ndiye aliyemzaa Yuda. Yuda unaelewa? Lea alimzaa nani? Yuda. Ndio maana Yuda anawekwa huku na Lea anakaa upande wa Yuda. Raheli ndiye aliyemzaa Yusufu. Na Yusufu akazaa watoto wawili, Efraim na Manase. Ndio maana Efraim na Manase wanajumuishwa ndani ya ufalme. Yusufu anaondolewa kwenye hesabu, Lawi wanaondolewa kwenye hesabu, ili Efraim na Manase waingie kwenye hesabu ya namba 12. Na kwa nini Efraim anasimamia huku? Kulikuwa na siri ya kinabii ambayo Bwana alikuwa ameificha. Sasa ikumbuke kwamba Efraim na Manase walizaliwa na mwanamke Mwafrika aliitwa Asnati, Mwafrika. Hii naiweka kwenye anwani maalum. Yesu. Hii inaelezwa. Hii ilikuwa ni tangazo la kimahesabu ya kinabii. Mungu alikuwa anatabiri kwamba kuelekea siku za mwisho, Yesu, watu wa mataifa tutajumuishwa ndani ya ufalme. Ndio maana sisi tunakaa katika upande wa beramu ya nini? Mara jua linakozamia. Injili ilianza kwanza upande wa mashariki, lakini injili itamalizikia wapi? Magharibi. Hii mnaelewa vizuri hapa. Mnaelewa vizuri hapa. Twende taratibu ili uweze kulipata. Hapa na siri nzito sana katika haya makazi kati ya beramu ya mashariki na beramu ya magharibi. Ndio maana huko anakaa Lea, hapa anakaa Zilpa, hapa anakaa Raheli, na hapa anakaa Bilha. Unaona mahesabu. Wanawake wanawake wanne wanazaa watoto wangapi? 12 kwa kushirikiana kukamilisha hesabu namba 12 katika michoro. Na ndio maana niliwaambia Musa alirejea mchoro huu. Kwanza alirudi kwenye mahesabu ya Yakobo kama nabii Mlazaro, lazima ndio maana alipopanga Waebrania aliyopanga kwenye formula zile zile katika mahesabu. Watu wameelewa sura hapa. Lakini lazima kuwe na jambo la pili. Musa alitoa wapi mahesabu mengine? Niliwaambia Musa alitoa kwenye Mwanzo sura 22 mstari wa 20 mpaka mstari wa 24. Ndugu, rudi pale Mwanzo sura ya 22 mstari wa 20 mpaka mstari wa 24. Tuone mahesabu haya. Naomba ifungua nyingine. Yes, Mwanzo sura 22 mstari wa 20 mpaka mstari wa 24.
Tupate mahesabu haya ya kinabii. Ndio. Ndio, ndio.
Kitabu ni cha Mwanzo sura ya 22 mstari wa 20 hadi wa 24.
Ndio, ndio. Amina, amina.
Ikawa baada ya mambo hayo, Ibrahimu akaambiwa ya kwamba, tazama, Milka naye amemzalia Nahori ndugu yako wana, Usi mzaliwa wa kwanza wake, na Buzi nduguye, na Kemueli baba wa Aramu, na Kesedi na Hazo, na Pildashi na Yidlafu na Betueli. Betueli akamzaa Rebeka. Hao wanane Milka alimzalia Nahori ndugu wa Ibrahimu.
Shika hiyo, au wanane Milka alimzalia Nahori.
Amina.
Endelea ndugu yangu.
Na suria wake Reuma naye alimzaa Teba na Gahamu na Tahashi na Maaka.
Hapo hapo unaona kuna mahesabu mengine kutoka kwenye Mwanzo sura 22, tuliona kwenye anwani zingine za ujumbe zingine. Malazari, yes, kwamba kulikuwa na mtu anaitwa Ibrahimu, na Ibrahimu alikuwa na ndugu wa kuzaliwa anaitwa Nahori. Wakati Ibrahimu anatoka Uru ya Kaldayo, na niliwaambia Uru ya Kaldayo ni Iraki ya sasa. Wakati anatoka Iraki anakwenda Kanani ambayo ni Israeli ya sasa. Malazari alimwacha Nahori kule. Nahori alioa mwanamke anaitwa Milka, lakini pia alikuwa na Suria. Kibibilia Suria ni mke mdogo. Malazari.
Amina.
Sasa mke mdogo akazaa watoto wanne. Malazari. Mke mkubwa Milka akazaa watoto 8. Kwa nini 4 kwa 8? Kuna siri Mungu alikuwa anatumia lugha za maumbo kuchora siri zake za ufalme. Tunaona jambo ni lile lile, Mungu anazungumza kitu ili kukuonyesha mtakatifu wa Bwana kwamba Yesu Mungu mashuhuri, wazo lake haliwezi kubadilika, ili kuwaleta wale waamuzi 12. Kwa nini wanakaa kwenye namba 12? Nini Mungu alificha katika mahesabu kwenye kitabu cha Waamuzi? Na hapa ndiko siri ambazo tunaona tunajaribu kuleta hii mikokotoo ya kimahesabu ili uweze kupata mahesabu haya ya kinabii. Mlazo leo. Kwa hiyo tunaona hapa kwamba katika mahesabu haya kwamba Nahori hapo unaweka hapa katikati kwenye mraba, mwandike hapa Nahori ambaye ilikuwa ni mchoro wa Kristo katika mahesabu ya kinabii. Kwa wako kushoto, amina, ukuta mraba wako. Mlazo. Sasa Suria anazaa watoto wanne, na kibibilia maandiko yanasema mkubwa atamtumikia mdogo na mdogo atakuwa nani? Atakuwa mkubwa. Mlazo. Na kuna siri kwa nini mkubwa amtumikie mdogo na mdogo awe mkubwa, au kwa nini mdogo amtawale mkubwa. Kwa lugha nyingine nyepesi, Mlazo, Mungu alikuwa anazungumza kati ya Israeli na watu wa mataifa. Israeli kibibilia wao ni wazaliwa wa kwanza, kwa sababu wao ndio waliomchora Kristo kutokea duniani. Leo sisi tunamhubiri Yesu, Mlazo, Yesu Kristo, lakini anwani tunazozipokea zinatoka ndani ya taifa la Kiebrania.
Amina.
Leo hakuna mtu yeyote wa watu mataifa anaweza kuzungumza habari za Yesu bila kurudi kwenye anwani ya michoro. Wao ndio waliomtambulisha Yesu duniani. Mlazo.
Amen.
Yesu alitumia maumbo ya Waebrania kujitambulisha kwa watu wa mataifa. Sasa wao ni wazaliwa wa kwanza. Sasa Yesu alichofanya, mdogo lazima atamtawala mkubwa na mkubwa lazima amtumikie mdogo. Mlazo.
Amen.
Sasa wao kwa sababu walikuwa wakubwa, Mungu alitangulia kwanza kwao, lakini wao sio kilele cha ukombozi. Ilibidi Mungu awafiche Waebrania. Ndio maana Yesu alipotokea alijificha ndani ya taifa la Israeli. Yesu angejifunua ndani ya taifa, wangemtambua Kristo kama taifa. Leo injili ya watu mataifa ilikuwa haina kazi tena, tulikuwa wote tunaenda jehanamu. Kwa nini? Wao ndio wanautangaza ufalme wa Yesu. Ndio maana Yesu alichofanya alipokuja akajificha, akaokoa tu wachache wale ambao yeye aliwakusudia wakati huo, lakini hakujifunua kama taifa. Alafu alipoondoka akaanzisha baada ya siku ya Pentekoste injili itoke ndani ya taifa moja iende kwanza kwa watu wa mataifa, akusanye watakatifu wote kutoka kwenye kila lugha, jamaa, kabila na taifa, awarejeshe kwenye ufalme. Baada ya hapo, ndio maana leo kuelekea siku za mwisho injili inafika ukomo wa watu wa mataifa. Ndio maana Waebrania wamerudi nchini mwao.
Amina.
Mwaka 1946 wakateka Tel Aviv, wakafanya makao makuu ya muda, wakapandisha bendera ya mfalme Daudi katika karne ya 20.
Amen.
1948 Umoja wa Mataifa ikaitambua Israeli, kwa sababu Umoja wa Mataifa ni anwani ya mataifa yote ya dunia. Wangesema kwamba hatuitambui Israeli, leo dunia nzima tulikuwa tunaishi na njaa na vita na machafuko ya kila aina. Ndio maana Umoja wa Mataifa ilibidi lazima waitambue Israeli, kwa Sasa Israeli ndio baraka ya watu mataifa. Ndio maana mwaka 1948 walikaa kikao chao wakasema, amina, tunaitambua Israeli. Naelewa vizuri hapa. Hawana namna. Hakuna leo mtu yote anaweza sema siitambui. Akisema tu siitambui, laana inamfuata. Lazima uitambue. Ndio maana unaona mataifa yote ya Kiarabu lazima yanayofahamu siri wamenyamaza kimya. Kwa sababu huwezi kutoka hadharani, kutoka hadharani unaleta balaa nyumbani kwako.
Amina.
Naelewa vizuri. 2018 Waebrania wamepandisha bendera mjini Yerusalemu kuonyesha kwamba Israeli wanaenda kwenye kilele cha kumpokea Yesu kama mfalme wa taifa.
Amen. Amina.
Na Yesu akijitambulisha ndani ya Waebrania kama Mungu wa taifa, kama ilivyotoka kwenye Agano la Kale, ujue ukombozi wa watu wa mataifa utakuwa umekoma. Ndio maana kuelekea moja siku za mwisho Yesu anaachilia ujumbe wa nane wa kanisa. Na ujumbe wa nane wa kanisa unarudi pale pale. Kuna namba 4 kwa namba 8. 4 ya simba, ndama, mwanadamu na tai. Simba Paulo na Ireneo kutoka kwenye zama za roho kuja katika zama za maumbo.
Amina.
Ndama Martin na Kolumba kutoka kwenye zama za roho kuja katika zama za maumbo.
Amen.
Mwanadamu ni Martin Luther na John Wesley kutoka kwenye zama za roho kuja kwenye zama za maumbo.
Amina.
Na hapa juu kwenye eneo la tai, Elia wa 4, William Branham na Elia wa 5 kutoka kwenye zama za roho kuja katika zama za maumbo. Ukichukua simba, ndama, mwanadamu na tai, jumlisha Paulo na Ireneo, Martin na Kolumba, Martin Luther na John Wesley, Elia wa 4, William Branham na Elia wa 5, utapata namba 8. 4 na 8 is namba 12. Tunarudi pale pale katika michoro. Ndio maana kuelekea siku za mwisho baada ya bendera ya Israeli kupandishwa mjini Yerusalemu, leo Yesu anaachilia ujumbe wa 8 wa kanisa.
Amen.
Na ujumbe wa 8 wa kanisa ndio ujumbe wa saa 12 jioni. Kitakachofuata ni giza kwa watu wa mataifa. Kwa nini Waebrania wanaenda kupokea ukombozi? Na wanaendaje kupokea ukombozi? Wanaenda kumpokea Yesu kama Mungu wa taifa.
Amina.
Na hapo ndio kilele cha kuanzisha mbingu mpya na nchi mpya. Ndio maana lazima atashuka kwenye vita ya Armageddon.
Amina.
Baada ya Musa na Elia kuwepo ndani ya taifa la Israeli, na Musa na Elia watamtambulisha Yesu kwa Waebrania kwamba yule mliomkataa miaka 2000 iliyopita, huyu ndiye Eloi, yule wa Yakobo, yule wa Adama, yule wa Ibrahimu, yule wa Isaka, yule wa Isaka, na ndiye yule wa manabii wote.
Amina.
Wakimtambua Yesu kama ndiye Mungu mkuu, Mungu wa taifa wa Israeli.
Amina.
Wakati huo huo Urusi na mataifa yote ya ulimwengu wataivamia Israeli kwenye vita ya Armageddon.
Amina.
Yesu atasambaratisha mataifa yote ya dunia, wale 144,000. Sasa na Ufunuo sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 8 na Ufunuo sura ya 14 mstari wa kwanza. Wakimtambua Yesu kama Mungu wa taifa, ndiko tangazo linalotoka la kuanzisha utawala wa miaka 1000.
Amina.
Hapo ndio kilele cha ukombozi. Ndio maana naona tunaleta hizi hesabu mpaka tuwalete waamuzi. Kwa nini waamuzi wa Kiebrania walikuwa katika 12? Walikuwa wanaelezea hesabu gani kuelekea katika Agano Jipya, Agano la Roho, maelezo ya Agano la Ufunuo, kutoka kwenye lugha ya maumbo kuja katika ufunuo wa Roho.
Amen.
Maelezo baba.
Amen.
Naendelea vizuri baba. Kwa tunaona haya mahesabu, tunataka kuona huyu Nahori.
Amen.
Nahori ana Suria. Suria ndio mdogo, na mdogo lazima awe mkubwa na mkubwa awe nini?
Do.
Kwa mdogo anakaa kwenye eneo la wenye uhai wanne. Milka ambaye ni mkubwa anakaa kwenye eneo la wajumbe. Imeelewa vizuri baba?
Amen.
Yesu katika mahesabu ya kinabii. Ndio maana nikamwambia Waebrania wao wanachukuliwa kama wakubwa, lakini sisi ni wadogo. Lakini sisi maana sisi tunaitwa bibi harusi. Waebrania 144,000 wao wanaitwa matoashi. Kwenye utawala wa miaka 1000 wao watafanya kazi kama matoashi wa Yesu. Lakini sisi tutakuwa katika nafasi mfano bibi harusi. Kwa hiyo nafasi mbili tofauti. Na wote mnajua kwamba toashi ni mtumishi. Mwanzo matoashi maana yake ni watumishi ndani ya nyumba ya mfalme, na mfalme ana bibi harusi wake. Mnaelewa vizuri hapa? Mnaelewa vizuri? Lipate hilo ili ujue nafasi ulionayo katika Yesu. Mnaelewa vizuri hapa? Kwa hiyo Nahori huyu hapa. Sasa Milka amezaa watoto 8. Milka anapewa nafasi ya pili. Alafu Suria wake na Reuma ambaye ni mke mdogo, yeye anapewa nafasi ya kwanza. Sasa hebu tutajie wale watoto wa Reuma, ndugu yangu. Watoto wanne wa Reuma, wa kwanza anaitwa nani?
Teba.
Wa kwanza ni Teba.
Teba, Gahamu, Tahashi.
Gahamu. Teba taratibu.
Amina.
Teba unamweka mkono wako wa kuume mraba wako.
Amen.
Alafu anafuata Gahamu. Gahamu anakaa chini ya mraba wako.
Tahashi.
Anafuata Tashi. Tashi anakaa mkono wako wa kushoto wa mraba wako.
Amina.
Anayefuata ni nani?
Maaka.
Maaka. Umeona hawa?
Amina.
Hao wenye uhai wanne.
Kwa lugha nyingine unaweza kusema hivi, Musa wakati anawapanga Waebrania pale jangwani alirejea kwenye Mwanzo sura 22 mstari wa 20 mpaka 24. Teba anakaa eneo la Yuda. Gahamu anakaa eneo la Reuben. Taashi anakaa kwenye eneo la Efraimu na Maaka anakaa kwenye eneo la Dani. Kwa lugha nyingine unaweza kusema Teba anakaa kwenye eneo la ufunuo wa damu. Watu wamepata vizuri. Gahamu anakaa kwenye eneo la uzima wa damu. Taashi anakaa kwenye eneo la kujumuishwa damu ndani ya ufalme, na Maaka anakaa kwenye mamlaka ya damu.
Amina.
Kwa lugha nyingine unaweza kusema hivi, Teba anakaa kwenye eneo la simba kutoka kwenye zama za roho. Gahamu anakaa kwenye eneo la ndama kutoka kwenye zama za roho. Taashi anakaa kwenye eneo la mwanadamu kutoka kwenye zama za roho, na Maaka anakaa kwenye eneo la tai kutoka kwenye zama za roho. Umemwona Mungu huyo ambaye hawezi kubadilika katika michoro, anabaki vile vile, ambaye hawezi kubadilika katika anwani zake za kinabii, anabaki vile vile. Sema haya mambo yalifichwa mpaka wakati mwisho. Watu wameelewa leo.
Amina.
Sasa Teba huyu unawachukua hawa watoto wanne, lazima hawa watoto wanne, kila mtoto mmoja atakuwa anasimamia watoto wawili Milka. Umeelewa leo? Naomba nitajie wale watoto wa Milka.
Wa kwanza Usi,
Usi unamwandika hapa mkono wako wa kuume, eneo hili hapa Usi.
wa pili Buzi.
Buzi. Usi na Buzi wanakaa eneo la Teba.
Amina.
Umeelewa hapa?
Amen.
Ehe, mtoto wa tatu anaitwa nani?
Watatu Kemueli,
Kemueli unamwandika hapa, Kemueli chini ya mraba wako. Anayefuata wanne
wa nne Kesedi.
Kesedi anakaa hapa chini ya mraba wako. Umeona hapa?
Amina.
Kwa lugha nyingine Kemueli na Kesedi wao wanakaa kwenye eneo la Gahamu.
Amina.
Ehe, mtoto wa tano anaitwa nani?
Hazo.
Hazo. Unamweka hapa kwenye eneo la mkono wako wa kushoto wa mraba wako, ndio.
Mtoto wa sita Pildashi.
Pilidashi. Pilidashi anakaa kwenye mkono wako wa kushoto wa mraba wako. Utaona kama Hazo na Pildashi wanakaa kwenye eneo la Taashi. Umeona mahesabu ya kinabii hayo.
Na mtoto wa saba Yidlafu.
Ehe, endelea. Yilaf huyu hapa, Yilda anakaa juu ya mraba wako.
Yidlafu.
Na mtoto wa nane anaitwa Betueli.
Amina. Betueli.
Sasa angalia mahesabu haya.
Amina.
Wa kwanza ni Usi, watoto wa Milka, Usi, wa pili Buzi, wa tatu Kemueli, wa nne Kesedi.
Amina.
Watoto hao tunawataja ni watoto wa Milka aliyemzalia Nahori.
Amen.
Lazaro. Wa tano ni Hazo, wa sita Pildashi, wa saba Yildafu, wa nane Betueli. Betueli anamzaa Rebeka, na Rebeka ulikuwa ni mfano wa mchoro wa bibi harusi, kuonyesha kwamba Rebeka atatokana na ujumbe wa nane, yaani ukamilifu wa bibi harusi wa Yesu unatokana na jumbe nane zitakazoumana katika michoro.
Amina. Amina.
Umeelewa? Ili kupata mahesabu yale yale kuelekea moja siku za mwisho.
Amen. Amina.
Ndio maana Yesu analeta anwani hizi ili mtakatifu uweze kujua katika lugha rahisi ambayo Yesu alizitabiri mambo haya miaka mingi iliyopita. Leo anaachilia anwani hizi maalum kuelekea moja siku za mwisho ili wewe mtakatifu wa Bwana uweze kupata mahesabu haya.
Amina.
Wastani wa zaidi ya miaka 3800. 3000 ngapi?
Yeah.
Na 800. Leo unabii huu wa michoro unaachiliwa mbele ya macho ya watu wa mataifa.
Amina.
Zaidi ya miaka 3800. Balilazo leo Yesu anazungumza lugha yake rahisi kabisa, akikuonyesha mahesabu yale yale ya wazo kuu la Mungu lisilo na hitilafu na halibadiliki.
Amen.
Huwezi kuongeza wala kupunguza katika mahesabu. Watu wamepata zuri. Kwa hiyo unaona kabisa hapa kuna Teba. Sasa unafanya hivi, Teba Malazo hapa tulisema ni sawa na Yuda, na Yuda alisimamia Isakari na Zabuloni. Kwa lugha nyingine unaweza kusema Usi sawa na Isakari na Buzi sawa na Zabuloni. Sasa hii kwa mujibu wa Hesabu sura ya pili. Yaani tunachukua Mwanzo sura 22 mstari wa 20 mpaka 24, tunaijumlisha na Hesabu sura ya pili mstari wa kwanza mpaka 31. Tunaunganisha zile mahesabu ya kinabii ili uweze kupata mahesabu. Hapa kwenye eneo la Gahamu tunamweka Reuben. Reuben alisimamia Simeoni na Gadi. Kwa hiyo unaweza kusema hivi, Kemueli ilikuwa sawa na Simeoni. Umeona? Kesedi ilikuwa sawa na sawa na Gadi. Inna lazura. Tunakuja upande huu. Huku alikaa Efraimu. Efraimu alisimamia Manase na Benjamini. Kwa lugha nyingine unaweza kusema Manase ilikuwa sawa na Hazo.
Amina.
Umeona? Na Benjamini ilikuwa sawa na Pildashi. Umeelewa?
Amina.
Na hapa juu alikaa Dani. Dani alisimamia Naftali na Asheri. Kwa lugha nyingine unaweza kusema Naftali ilikuwa ni sawasawa na Yuda. Belazuri, na Asheri ilikuwa sawasawa na Betueli. Utaona wazo la Mungu lisiokuwa na hitilafu kutoka zama zao. Sasa tunapanga hapa, tulikuwa tunaangalia kati ya Mwanzo sura 22 Belazuri mstari wa 20 mpaka 24 katika zama za Nahori ambako Musa alifanya reference hiyo. Sasa tuchukue hii tuipeleke katika zama za Adamu. Utagundua kwamba Teba sasa na ufunuo wa Adamu. Belazuri hapa.
Amina.
Gahamu ulikuwa sasa na uzima wa Adamu. Belazuri.
Amen.
Alafu Taashi ulikuwa sasa na Adamu kujumuishwa ndani ya falme. Adamu aliitwa mwana Mungu. Na Maaka sasa na mamlaka nani? Mamlaka ya Adamu. Tuliona waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka wa 7. Naomba tuifanye marejeo hapa. Tuone mahesabu, utagundua Mungu habadiliki hata kama iweje, sayansi iongezeke kiwango gani, maarifa ya tafiti za wanadamu, wasomi wa cosmology na wanatheolojia wa ulimwengu, hata kama iweje, wazo la Mungu halibadiliki, litabaki vile vile katika michoro.
Amina.
Yes, ndiyo ndugu,
Amina. Naam, na kwa sababu hiyo hiyo mkijitahidi sana kwa upande wenu.
ndiyo. Sasa hapa angalia, tumeshaona ufunuo wa Adamu, tumeona uzima wa Adamu, tumeona Adamu anaitwa mwana Mungu, na hapa Adamu amepewa mamlaka. Sasa tumesema Teba sasa na ufunuo wa Adamu, Gahamu sasa na uzima wa Adamu, Taashi sasa na Adamu kuitwa mwana Mungu, na Maaka sasa na mamlaka ya Adamu. Sasa tunataka kuona hii ya Ush, Buz, Kemueli, Kesedi, Hazo, Pildash, Yidafu na Betueli. Tuone Adamu ilikuwaje, kwa sababu kabla ya Mwanzo sura 22 mstari wa 20 mpaka 24 Adamu alikuwepo. Maelezo baba.
Amina.
Yes. Kabla ya Nahori Adamu alikuwepo. Tuone mahesabu haya kinabii namna yanavyokubaliana.
Amina.
Utaona Mungu ambaye habadiliki katika michoro yake. Ndio.
Amen.
Mkijitahidi sana katika upande wenu, ndio.
Amina. Katika imani yenu tieni wema.
Katika imani yenu tieni wema. Umeona hapa? Kwa lugha nyingine unaweza kusema hivi, Usi ilikuwa sasa na imani ya Adamu.
Amina.
Ieleze wewe. Uzi ilikuwa sasa na wema wa Adamu.
Amen.
Unapata namba 2 katika mahesabu ya kinabii, ndio.
Na katika wema wenu maarifa,
Maarifa ilikuwa sasa na Kesedi, ndio.
na katika maarifa yenu kiasi,
Kiasi ilikuwa sasa na Kesedi. Twende taratibu, eh?
na katika kiasi chenu saburi,
Saburi ilikuwa sasa na Hazo.
na katika saburi yenu utauwa,
Utauwa ilikuwa sasa na Pildashi. Ndio.
na katika utauwa wenu upendano wa ndugu,
Upendano wa ndugu ilikuwa sasa na Yidafu.
na katika upendano wa ndugu upendo.
Upendo ulikuwa sasa na Betueli. Utagundua asili ya Mungu ambayo haibadiliki kutoka kwenye zama za maumbo, kutoka kwenye zama za roho za agano, kutoka kwenye zama za roho kuja katika zama za maumbo ya Adamu, kutoka kwenye zama za maumbo za Adamu kuja katika zama za maumbo za Waebrania. Utagundua mahesabu ni yale yale ambayo Mungu hawezi kubadilika, anabaki vile vile. Ndio maana nikamwambia Musa ilibidi lazima achukue reference za kinabii kufanya marejeo ya kuwapanga Waebrania katika pande nne akiwa nao pale jangwani. Bwana, na tuliona pale jangwani katika mahesabu ya kinabii, jangwani ilitumika miaka 40. Ndio maana mahesabu yanakuja kwamba zile namba 12 za Kiebrania zilizokuwa zimezunguka yale makazi matakatifu ya Mungu kwa lugha ya michoro ya Agano la Kale katika lile hema la jangwani, lazima ilileta namba 40, na namba 40 iliambia ni miaka mingapi? Ile miaka 40 katika mahesabu ya kinabii. Hebu fungue mwingine tuone mahesabu haya tunapofanya marejeo kwenye jumbe, kwenye anwani, kutoka kwenye anwani zingine, ili watu waweze kunielewa. Umeelewa hivyo? Yes. Sasa niliwaambia hivi, pale jangwani Musa aliwapanga Waebrania. Kwa hiyo tunachora tena mraba. Niliwaambia hii inaitwa Beramu ya Mashariki, upande wa kuume mraba wako. Hapa chini inaitwa Beramu nini? Beramu ya Kusini, chini ya mraba wako. Mkono wako kushoto inaitwa Beramu ya Magharibi, na hapa juu ya mraba wako inaitwa Beramu ya Kaskazini. Huku niliwaambia alikaa Yuda, mkono wako kuume mraba wako. Chini ya mraba wako alikaa Reuben. Mkono wako kushoto mraba wako alikaa Efraim, na hapa juu ya mraba wako alikaa Dan. Sasa angalia hapa mahesabu. Hawa wako jangwani na Musa. Muda wa miaka 40 inatumika kuchora mahesabu haya. Niliwaambia hivi, Mungu ni Mungu wa mahesabu sana. Kwa nini ilikuwa miaka 40 jangwani? Yaani kwa nini iwe miaka 40 jangwani? Watu wengi hawajui kwa nini Mungu aliweka miaka 40 jangwani. Na kwa nini Yesu alipotokea alifunga siku 40. Niliwaambia ni namba za kinabii. Mungu kuna kitu alikuwa analeta mahesabu. Niliwaambia hivi, Musa aliandika vitabu vitano.
Na hapa tunatengeneza majukwaa haya ya kiroho kwa lugha za kinabii ili tuwalete wale waamuzi 12 wakae kwenye mizania hii ili uweze kulipata katika mahesabu. Tunapokuja kwenye mpangilio huu wa kiroho na ule mpangilio wa kinabii ambao Bwana aliuweka kuelezea yale makazi manne makuu yanayozungukwa na waamuzi wa Kiebrania. Na ikumbuke waamuzi, wastani wa waamuzi walitumia wastani wa miaka 400. Umeelewa baba? Kulitetea taifa la Israeli wakati ule. Na kwa nini waamuzi walikuwa ni watetezi wa taifa pale Waebrania walipomwacha Mungu, wakati wanapigwa na mataifa ya jirani, ndiko Mungu alikuwa anainua mwamuzi kuwatetea. Umeelewa baba?
Amen.
Sasa Musa anawapanga Waebrania kwa muda wa miaka 40. Niliwaambia Musa aliandika vitabu vitano. Cha kwanza kitabu cha Mwanzo, cha pili kiliitwa kitabu cha Kutoka, cha tatu kiliitwa kitabu cha Mambo ya Walawi, cha nne kitabu cha Hesabu, cha tano ni kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Mwanzo andika hapa katikati, Kutoka weka kwenye beramu ya mashariki, Mambo ya Walawi weka beramu ya kusini, Hesabu weka beramu ya magharibi, na Torati weka beramu ya nini? Ya kaskazini. Tumegundua Hesabu ni na huyo mwanzo ni nani? Ni Yesu. Tumezo mambo iko hapa. Sasa hapa unapata namba 5, yani moja ni Mungu, nne ni wenye uhai au makazi ya watakatifu. Ukichukua 1 na 4 unapata ngapi? Watu unapata ngapi? 1 na 4 unapata ngapi? Unapata namba 5. Sasa tunakuja kwenye mgawanyiko. Chukua namba 40, miaka 40 pale jangwani. Bwana wewe. Miaka 40 gawanya kwa 5 unapata ngapi? Watu unapata namba ngapi? Utapata namba 8. Tuwe taratibu hapa. 40 kwa gawanya kwa 5 unapata namba 8. Sasa namba 8 unapataje? Unarudi kwenye Hesabu sura ya pili. Unamuona huku alikaa Yuda. Yuda aliongoza Isakari na nani? Na Zabuloni, mkono wako wa kuume mraba wako. Reuben aliongoza Simeon na nani? Na Gadi. Na mkono wako wa kushoto mraba wako Ephraim aliongoza Manase na nani? Na Benjamin. Na hapa juu ya mraba wako Dani aliongoza Naftali na nani? Na Asheri. Sasa angalia siri hapa. Chukua namba 5 gawanya kwa sababu hii namba 4 imemzunguka moja. Kwa hiyo unachukua zile 4 jumlisha na huyu mmoja utapata namba 5. Na niwaambia namba 5 ni namba ya neema. Maana yake ni namba ya Mungu pamoja na watoto wake. It's 5. Namba 5. Mungu pamoja na watoto wake. Ndio maana mkono wako ukihesabu vidole unapata ngapi? 5. Mungu alikuwa na prophesies, hesabu za kinabii kuelezea mambo haya. Ndio maana watu tunachora hii mchoro kwa sababu waamuzi walikaa hivi kumzunguka Mungu mmoja ambaye ni Yesu, kutoka kwenye zama za maumbo za Agano la Kale kuja katika zama za Roho za Agano Jipya. Sasa kama unapata 5, 40 gawanya kwa 5 unapata namba 8. 8 unapata wapi? Chukua Isakari, Zabuloni, chukua Simeon na Gadi 4, chukua Manase na Benjamini 6, chukua Naftali na Asheri ngapi? 8. Kwa hiyo kwa lugha nyingine unafanya hivi, Isakari ilikuwa sawa na 5, Zabuloni alilipia miaka 5, Simeon miaka 5, Gadi alilipia 5, Manase alikuwa 5, alafu Benjamini 5, Naftali 5 na Asheri ngapi? Kwa hiyo Yesu alichokuwa anakifanya jangwani, alikuwa anachora siri ya ukombozi, kutabiri jumbe zake 8 zitakazotengeneza namba 40, na namba 40 ni namba maalum ya neema Mungu anapoifunua kutoka kwenye namba 5 ili watakatifu wa Yesu warudi katika zama za Roho, kule ambako Mungu alikuwa na watoto wake kabla ya vitu vyote.
Amen.
Nalipata vizuri. Ndio maana Yesu alipotokea, niliwaambia Agano Jipya unakuja kwenye Agano Jipya. Vitabu vinne viliandika maisha ya Yesu. Kitabu cha kwanza kiliandika Mathayo. Cha pili kitabu cha kwanza kiliitwa Mathayo. Cha pili kiliitwa kitabu cha Marko. Cha tatu kiliitwa Luka na cha nne kiliitwa Yohana. Mathayo anakaa kwenye eneo la Yuda, Imnalazuraba Mae au Beramu ya Mashariki. Marko anakaa kwenye eneo la Reubeni au Beramu ya Kusini. Luka anakaa kwenye eneo la Efraimu au Beramu ya Magharibi. Na Yohana anakaa kwenye eneo la Dani au Beramu ya Kaskazini. Utagundua Mathayo, Marko, Luka na Yohana walizungumza habari ya Mungu mmoja. Chukua hii moja jumlisha 4 unapata ngapi? 5. Ndio maana Yesu akiwa jangwani anafunga siku 40, anafanya marejeo ya mahesabu. Mnaelewa baba? Mnaelewa? Mnaelewa? Na eneo la Mathayo Mathayo ni sawa na simba, Marko sawa na ndama, Luka ni sawa na mwanadamu, na Yohana ilikuwa ni sawa na tai, sawa na Ufunuo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka 8 na Ezekieli sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka 26. Kwa hiyo unaweza kupata huku simba, Paulo na Ireneo. Kwa Isakari alikuwa ni Paulo, Zabuloni alikuwa Ireneo. Hiyo mnaelewa vizuri hapa. Eneo la ndama ambaye hapa anakaa Manase na Gadi, Simeoni na Gadi. Simeoni ilikuwa sawa na Martin na Gadi ilikuwa ni sawa, Gadi ilikuwa sawa na Kolumba. Umeelewa vizuri hapa? Unakuja upande wako wa kushoto mraba wako kwenye beramu ya magharibi ambayo huku anakaa mwenye uhai mfano mwanadamu. Manase, eneo la Manase na Benjamini. Manase ilikuwa sawa na Martin Luther na Benjamini ilikuwa sawa na John Wesley. Unakuja kwenye beramu ya kaskazini ambayo huku anakaa mwenye uhai mfano wa tai. Eneo la Naftali anakaa Elia wa 400 William Branham, na eneo la Asheri anakaa Elia wa 500. Utagundua siri zile zile. Sasa chukua zile siku 40 za Yesu. Paulo mpe siku 5. Namba 5 namba neema. Hiyo unaelewa vizuri hapa. Ireneo mpe siku 5. Martini mpe siku 5. Kolumba mpe siku 5. Martin Luther siku 5. John Wesley siku 5. Elia wa 400 William Branham siku 5. Na Elia wa 500 siku ngapi? Sasa chukua siku 5, 5 10, 5 5 20, 5 5 ngapi? 30, 5 5 ngapi? 40. Na niliwaambia hivi miaka 40 kwa sawa na siku ya Yesu kuleta ufunuo.
Mwaka mmoja siku moja.
Unagundua Yesu alifunga siku 40, alifunga nyakati zote 7 za kanisa zenye matukio 4 kuleta matukio 8 kuipata namba 12. Kwa Yesu alipofunga pale jangwani alikuwa anatuombea mpaka leo. Ujumbe huu leo unaosikia haya ilitokana na msingi wa maombi ya Yesu aliyokuwa ameomba pale katika mahesabu yake ya kinabii, ambaye ni Mungu mkuu mashuhuri, Mungu ambaye hawezi kubadilika.
Amina.
Leo hii malaika wanakumbuka yale maneno ambayo Yesu alikuwa anaomba pale katika muda wa siku 40. Kwa leo duniani tumebakiza na siku 5 tu za kiroho. Kumbuka hapa tunazungumza siku 5 za kiroho. Ujumbe wa siku za mwisho umebakia siku ngapi? 5 tu za kiroho. Yesu afunge mahesabu, anyakue kanisa lake liondoke katika mahesabu yale. Utagundua Mungu habadiliki, watakatifu Bwana. Yeye yule jana leo na hata milele. Hawezi kubadilika katika mawazo yake ya kinabii. Anabaki vile vile. Ndio maana nawaambia Musa ilibidi afanye marejeo kuelezea nini kilitokea. Wakati Musa anafanya marejeo yaliyotokea, wakati Musa anatabiri nini kinakuja kutokea. Ndio maana Yesu alipokutokea alifanya marejeo yale ya kinabii. Watu wamenielewa vizuri hapa. Bwana wabariki. Leo ni siri za nne. Waamuzi na tafsiri yake kutoka lugha maumbo ya Agano la Kale kuja katika ufunuo wa Roho wa Agano Jipya. Chumbe hizi ni chumbe za mnaso wa siri au mvuto wa siri ambayo Yesu anazungumza kuelekea siku za mwisho, akiwakusanya watakatifu wake waweze kurudi kwenye wazo kuu la Mungu. Na watakatifu hawa wanaozungumzwa ni watakatifu wa tukio la 8 duniani, kwa sababu watakatifu wa tukio la kwanza la Paulo walikushaondoka, watakatifu wa tukio la Ireneo walikwishaondoka, watakatifu wakati wa Martini wamekwishaondoka, watakatifu wakati wa zama za Kolumba wameondoka, watakatifu wa zama za Martin Luther wamekwishaondoka, watakatifu wa zama zile za John Wesley wameondoka, watakatifu wa Elia wa 400 ujumbe wake ulikwisha koma, ulikoma mwaka 2005. Leo Yesu anazungumza ujumbe wa mwisho wa kanisa, ujumbe wa 8 wa kanisa, kuleta hesabu ya namba 40 katika mahesabu ya kinabii. Sauti ndio neno mwambo mashuhuri anazungumza kutoka nchini Tanzania kwenda katika bara Afrika, kwenda katika mataifa yote ya dunia, akiwakusanya watakatifu wake waliosalia kuelekea moja ya siku za mwisho. Bwana na awabariki.